Maiti ya mtoto wao haijapatikana. Kwa bado serikali inashindwa kuwanyonga, lakini sasa tayari ishapitishwa, lazima wanyongwe.
2002년
Masaa 34 imebaki.
20대
Walipokuja askari wa NCI ilibidi watoe taarifa zao, wakaisoma ile kesi kama jinsi walivyoipokea.
여대생들과 함께 있는 모습을
Baada ya kupotea kwa wanawake 15 katika wanawake zaidi ya 20 kipindi cha miaka 15 iliyopita,
아직까지 자리는 안여진과
na sasa walikuja kupatikana wanawake 12
통해서 조영훈의 이상심리를 파악한 경찰이 수색영장을 가지고 다시 찾아갔을 때 아이는 이미 사라진 뒤였어요.
katika nyumba hiyo.
대신 조영훈의 작업실 밑에서 실종된 열
Yaani baada ya polisi kufanya uchunguzi wa kina, walikutana hizo maiti za watu 12. Baada ya kupimwa mifupa yao, basi walibainika majina na sura zao. Ila miongoni mwao ilisadikika kuna mtoto au mama alikuwa na umri wa miaka 2 enzi hizo, ila huyo mtoto mpaka sasa hajapatikana mpaka sasa hivi.
그리고 지금
Kwa hiyo polisi wakiwa kama kitengo maalum cha kiserikali wamepewa ruksa katika yale masaa 36 hajaisha, wao tayari wameshapata majibu na aina ya mabinti walivyoweza kuuawa na staili walizokutwa wamekufa,
나와
하나같이 채
staili waliokuwa wamelala, mifupa ilivyokutwa jinsi imelala inaleta picha namna gani ambavyo walikuwa wamelala.
있요. 형태로 아주 독특한 표식을 만들어내고 있죠.
Walikatwa kwanza miguu wasiweze kuondoka, mwisho waliuawa kikatili.
저기 안여진의
Kila mmoja alikufa kwa wakati wake na nafasi yake.
크리스토필리아일 가능성이 높아요. 뭐 이를테면은 보니와 클라이드 같은 케이스라고 할 수 있죠.
조영훈은 지금 자신이 죽인 피해자.
Kwa taarifa wanasema Jo Young Ho amekiri kwamba alifanya hayo mauaji, lakini mke wake hajakiri kuwa amefanya mauaji, ila anakiri tu kwamba alimuua mtoto wake wa pekee wa kiume alikuwa anaitwa John Sing-on. Kipindi hicho alikuwa na umri wa miaka 2, na maana mpaka sasa ni miaka 15, basi atakuwa ni kijana wa umri wa miaka 17.
뭐 특별히
Sasa alishakufa, ina maana alikufa akiwa na miaka 2. Taarifa na picha ya nyumba yao ndio hii hapa, na waliwatuma basi askari wao wawili kwenda kutafuta mawili matatu kama wanaweza kupata ya kuwasaidia. Masaa ya kufanya kazi yanazidi kupungua kutoka 36 sasa mbakia kitu kama masaa 30 hivi. Sasa mzee mzima wanamuita Kim Yenjen pamoja na binti wameshafika pale na wanajaribu kujadili kwa pamoja.
도와주.
Kwa maelezo ya faili walilolishika mkononi inaonyesha hii nyumba kwa ndani kuna workroom, kuna chumba cha kazi. Huyu the killer ambaye ni mwanaume mwenye nyumba, baba mwenye nyumba, alikuwa akifanya shughuli zake nyumbani. Mara nyingi alikuwa na shughuli zake za nyumbani. Basi wakaingia.
아마 이쯤에 작업대가 있었을 거고.
Hili ndio eneo la kazi kama inavyoonyesha.
그리고 저
Sasa kama ile eneo la kazi,
오늘 한 공간이 있었을 거고요.
wanatengeneza picha kama kawaida.
피해자들의 몸에
Walikuta nyundo, shoka, pliers,
조영훈의 작업실에 걸려있는 도구들의 흔적과
vifaa vyake vya kazi hivi.
조영훈은 여기서 작업용
Lakini baadhi ya miili ya marehemu inaonekana walikuwa wamekatwa na vitu vyenye ncha kali kama panga, shoka.
아마
Kwa inaonyesha wazi huyu jamaa muuaji pia alitumia hizi zana hizi hizi anazotumia katika shughuli zake kukatia watu.
매장했을
Wakacheki hapo chini,
기록을 보면
rekodi yote inaonyesha mambo aliweza kufanya mtu huyo, lakini hakuna rekodi inaonyesha ule mtoto alikufa kufaje.
안여진의 어머니는 지난 15년 동안 단 한 건의 인터뷰 요청 응하지 않았어요.
Hiyo miaka 15 mtoto alikufa kufaje mdogo? Mtoto miaka 2 atauawaje? Kwa namna gani?
편 선고가 내려진 상태니까.
Lakini kwa kuwa mama alishakiri kwamba amemuua mtoto wake na amekubali adhabu ya kwenda kuuawa kwa kosa la kumuua, yani yeye na mume wake wameshirikiana kuua. Ingawa mama alisema wale watu wote mume wake ndio aliua mtoto tu ambaye ni wa kwake, lakini wote wakahesabiwa kosani wanandoa, wakahesabiwa kesi moja, walishirikiana.
형수들이 수감된 독방 앞은 교도관
Baba namba 1, mama namba 2.
길로 불립니다.
Basi baada ya polisi kuuliza na kuchunguza na nini, tafuta udhibitisho hapa na pale, hawakupata vidhibitisho vya kutosha. Kwa waliomba pia wakutana mwanamke Hayojini kwa ajili ya maswali zaidi.
이후부터 그 누구하고도 만나지 않겠다고 말했습니다.
Alijaribu kuuliza, je, alishawahi kutembelewa toka hicho kipindi? Anasema toka miaka 15 mama alipokuwa hii kesi alipohukumiwa, hapakujaga mtu wote kuja kumtembelea mama kwa magereza wala mume wake, yani hapa hakunaga mtu alikuja kuwatembelea, kama vile walikuwa hawanaga ndugu. Sasa anaruhusiwa bwana Kang, manager Kang, mtaalamu wa kuhoji, kwenda kumuona mwanamke ambaye ndo mtuhumiwa namba 2 tayari shakula namba ayo nchini. Katika sero yake ana picha nyingi nyingi, amechora nyingi nyingi tu, chora mtoto anakimbia, chora mto na vitu vingine.
여기
Kama unaonekana mchoraji mzuri, anasema muda wangu mwingi nilikuwa nikiupoteza hapa. Kwa hivyo wanavifanya hivi vitu kama kupoteza time. Ana talent ya uchoraji. Nimesikia unahitaji kunihoji mimi maswali. Anasema ndio. Nafikiri kabla hujapoenda kupata adhabu yako wa kufa, labda ungeweza kutusaidia mawili matatu ili sisi tunaobaki hai basi tuweze kujiridhisha.
알아.
Wakati ule kule mtaani upelelezi ulikuwa unaendelea, Yanjani pamoja na binti wanaomuita Mioni wakawa wameenda mpaka nyumbani kwa wazazi wake halisi na binti na mwanamama Hayonjini. Walishajua kwamba alikuwa na mama mzazi. Walikuja. Sasa huyu ndo mama yake mzazi, ni mzee kidogo. Aliuliza, nyinyi kina nani?
안여진 씨,
Wewe ndo mama yake na Hayonjini. Walijitambulisha pia, sisi ni askari wa NCI, National Criminal Investigation. Tuna maswali machache tunahitaji kuuliza kuhusu binti yako.
적으로 나
Mama anasema ni kweli nimemzaa mimi,
그리고 인간 말정과
lakini baada ya kukutana na mwanaume mpumbavu
것도 사실이고
aliua wanawake na kuwafukia chini ya ardhi ya nyumba yake. Sina cha kusema, kwa nini mlikuwa mnataka kujua nini?
들을 살해한 이유를 고백하.
Anasema tulipomhoji kule alisema kuna mengi ambayo unaweza kutuambia. Tunaelewa kwamba ni vigumu sana kuelezea, inauma na ni muda mrefu, lakini kwa ajili ya serikali yako mama, tafadhali tunahitaji msaada. Si mama aliyokaribisha ndani. Ni mama mzee kidogo, umri umekwenda.
어머니, 안여진 씨의 어린 시절에 대해서 좀.
Aka mama, tunahitaji kujua hadithi ya toka utotoni ya mwanao.
처럼
Anasema alikuwa akiishi maisha ya kawaida kama unavyoishi wewe, alikuwa vema
그놈만 만나지만 않았어도
kabla hajakutana na mwanaume mpumbavu.
애가 워낙
Alikuwa ni binti mpole sana,
공부도 썩 잘했고
alisoma vema,
그러면 또 얼마나.
lakini pia alikuwa ni mchoraji mzuri sana. Kama jinsi inaonyesha, kuna picha nyingi tu amechora hapa nyumbani kwao. Mama anajaribu kutoa sifa ambazo binti yake alikuwa nazo kabla hajaolewa, ila mara baada ya kuolewa balaa lilimkuta huko kwenye ndoa.
안여진 씨와 아버지의 관계.
Vipi kuhusu mahusiano kati ya baba yake mzazi na wewe?
혹시.